Bwana, hii ni Clan TV Online, inapatikana pale YouTube mara zote pale tunasema elimu, burudani, ama wakati mwingine tunasema ting tapa ting, kitu baada kitu. Yes, tunasema YSA. Bwana, mimi naitwa Kione Hamisi Mauruku ama Libero, jezi namba 4 mgongoni. Mara zote huwa navaa jezi hiyo namba 4 mgongoni. Karibu sana kupitia Clan TV Online. Bwana, leo nataka nikujuze kitu kimoja tu ambacho watu wengi hapo zamani zamani hawakujua, na ilikuwa kama story fulani iliyojificha hivi juu ya mchezaji wa zamani wa Tanzania Prisons. Huyu si mwingine ni Shaban Kazumba ambaye kwa sasa ni kocha msaidizi wa timu ya Tanzania Prisons ya kule Mbeya. Na Shaban Kazumba kwa sasa hivi anamsaidia kocha yule Adolf Mohamed Richard ambaye ndo anamsaidia pale katika timu ya Prisons kule Mbeya, timu ya magereza inamilikiwa na jeshi la magereza Tanzania. Na kumbukumbu ambayo nitaka nijaribu kuileta leo nilishuhudia mwenyewe katika Tikisa Nyavu. Tunaleta kumbukumbu mbalimbali ama story mbalimbali za kimichezo, lakini leo katika engo ya kumbukumbu nilijaribu kuitafuta hiyo kumbukumbu ambayo niliwahi kuishuhudia mwenyewe mwaka 1997 pale Mlandizi mkoani Pwani. Kulikuwa na mashindano yanaitwa Mlandizi Cup na yalikuwa yanasimamiwa na Mlandizi Promotion. Sasa katika mashindano yale bwana, kulikuwa na timu nyingi sana, lakini timu mojawapo naikumbuka siku hiyo ilikuwa inaitwa Maji Bomb. Timu ya Maji Bomb inatoka kijiji cha Kongo ama Bomu kule ambapo ni wilaya ya Bagamoyo kule kata ya Yombo, tarafa ya Yombo kule Bagamoyo. Kule ni makao makuu ya Ruvu Chini. Hawa wana kampuni inayomiliki masuala ya maji safi na maji taka jijini Dar es Salaam, kwa maana DAWASA. Sasa kipindi hicho ilikuwa inaitwa NUA. Walikuwa na timu yao pale inaitwa Maji Bomu. Iliingia katika yale mashindano Mlandizi. Sasa katika mashindano yale waliweza kumchukua mchezaji anatoka timu ya magereza pale Kigongoni, magereza ya Kigongoni njia ya kwendea Bagamoyo kule. Mchezaji huyo si mwingine ni Shaban Kazumba. Shaban Kazumba kipindi hicho alikuwa mchezaji mwenye uwezo sana, alikuwa anacheza striker namba 9 pale, alikuwa anachapa sana, alikuwa na misuli sana, alikuwa very physical Shaban Kazumba. Sasa Shaban Kazumba wakati wamemchukua kama ndondo kuja kwenda kucheza timu ile ya Maji Bomu, walikutana na timu moja tu ya vijana wa pale pale Mlandizi, timu inaitwa Tishio. Sasa katika mchezo huo wale Tishio waliweza kufungwa bao 9-0. Alafu bao zote 9 amefunga Shaban Kazumba. Amekuwa mfungaji bora wa mashindano, na kama sikumbuki vizuri, na kama nakumbuka vizuri, katika mechi hizo Shaban Kazumba amecheza mechi hiyo hiyo moja pekee na amekuwa mfungaji bora. Baadaye aliondoka, alichukuliwa na Tanzania Prisons ya Mbeya, akapandishwa akaenda kucheza Ligi Kuu Tanzania Bara. Nakumbuka alifikia hatua hata mechi moja baina ya Tanzania Prisons na Yanga, Prisons wanamuua Yanga bao 2-1. Nakumbuka bao moja alifunga Shaban Kazumba miaka hiyo. Na Shaban Kazumba alikuwa ni mchezaji mzuri sana, na nilijaribu siku moja kuongea naye Shaban Kazumba kwa nini hakufika kiwango kikubwa cha uchezaji wake wa soka. Akaniambia kwamba yeye bwana alipofika mwaka 2002 kipindi hicho sasa akapata jeraha la goti 2002 na 3, akafanya operation, akalazimika kustaafu kuendelea kukipiga katika ama kukidimua kwenye soka. Sasa aliachana na soka kwa sababu alishindwa kabisa kuendelea, lakini ilifika wakati ananiambia wachezaji, ilifika wakati ananiambia makocha walikuwa wanampanga kwa sababu ya kuwatisha timu pinzani. Alikuwa mwili nyumba, alikuwa na bodi sana la kimichezo Shaban Kazumba. Anasema makocha walikuwa wanampanga tu ili mradi atie kashikashi pale mbele, ili mradi waogope kwamba Shaban Kazumba yupo, lakini alikuwa mgonjwa wa goti. Kwa hiyo ikamlazimu sasa, anasema baada ya kuajiriwa na jeshi la magereza Tanzania akalazimika kuachana na soka. Mwaka huu 2019 yeye ametimiza miaka 20 na kadhaa katika ajira yake ya jeshi la magereza Tanzania. Nakumbuka kuna wakati alikuwa akirejea hapa jijini Dar es Salaam, Shaban Kazumba alikuwa anafundisha timu moja ya Gongo la Mboto kule Goms United, na aliweza kuingia katika mashindano yanayoandaliwa na Clouds Media pale, mashindano yanaitwa Ndondo, mashindano ya mchangani yale Ndondo Cup, na aliweza kuifikisha timu finali. Na nakumbuka ile timu wakati anafikisha finali kipa wake alifanya uzembe hivi, akafungwa goli na Fulzuli Maganga, mchezaji mkongwe kabisa katika mechi za ndondo kwa Maharage, lakini ikawapelekea wakachomoa lile bao, wakaenda wao ndio walipata goli, alafu kipa akafanya uzembe wakachomoa, wakaenda kwenye matuta wakafungwa. Kwa hiyo ananiambia imefika hatua sasa kwenye nafasi ya ukocha ameaminika, akasoma zaidi, ana leseni B kwa sasa hivi Shaban Kazumba. Kwa uwezo wake ule pamoja CV mojawapo ilomfanya aonekane kocha mzuri ni ile performance yake katika mashindano ya ndondo. Kwa hiyo Shaban Kazumba kwa sasa akachukuliwa tena, akarudishwa tena katika mikono salama ya jeshi lake la magereza, anaisaidia timu yake ya Tanzania Prisons, na Sasa ni mwalimu msaidizi akimsaidia huyo mwalimu ndio kwambia mwalimu Adolf Mohamed Richard ambaye ndio kocha mkuu wa Tanzania Prisons. Bwana, leo story yetu ndio ilikuwa hii hapo katika Tikisa Nyavu ya Clan TV Online. Hii issue ni kwamba Shaban Kazumba amejificha ama story hiyo imefichwa, lakini aliwahi kufunga magoli 9 katika mchezo mmoja. Michezo hiyo ya mtaani huko ama ndondo ama maharage, wherever unavyoweza kuita. Mimi naitwa Kione Hamisi Mauruku ama Libero, jezi namba 4 mgongoni. Hii ni Tikisa Nyavu ya Clan TV Online. Mara zote tunapatikana hapa, tunasema ting tapa ting, kitu baada ya kitu. YSA, lakini usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Clan TV tunapatikana kote kwenye Instagram, kwenye Facebook, kwenye Twitter kwa jina hilo hilo la Clan TV. Kikubwa hakikisha una subscribe, una share link hapo kwenye magrupu mbalimbali ya WhatsApp huko ili watu waweze kuona linki zetu afu wanakuwa wanatufuatilia mara zote. Nikukumbushe, fanya kitu kimoja bwana, kunifuata na mimi bwana katika mitandao yangu ya kijamii. Mimi kwenye Instagram natumia Kione Manikijas, kwenye Facebook Kione Hamisi Mauruku, kwenye Twitter Kione Hamisi Mauruku.